Filamu inaanza ndani ya leba. Hapa tunakutana na mkunga. Mkunga anamwambia sukuma, hakikisha unasukuma, sukuma. Bidada anasukuma, hatimaye anazaa mtoto, lakini kwa bahati mbaya anafariki. Walikuwa marafiki wawili, mwenzie akajifungua mtoto salama na yeye mtoto wake kafariki, na wanabadilishana watoto kwa bahati mbaya. Oya, karibu kwenye hili bonge la tambala, mtu wangu wa nguvu. Mimi naenda kwa jina DJ Panado na hii inaitwa E5bits Recap. Kama bado hujasubscribe, hujalike, basi like na subscribe, sema unatokea pande zipi. Haya, tuendelee na filamu yetu hapa. Filamu inafunguka, tunamwona mshikaji mmoja anaenda kwa jina Edward pamoja na Jessica. Wao ni wapenzi. Mshikaji ametokea kumpenda kweli kweli huyo hapa Jessica. Basi mabusu kwa mbali, si unajua tena. Mzigo unatudondosha upande wa ofisini, huku upande wa pili tunakutana na mwana anaongoza kikao, anaenda kwa jina Maxwell. Yupo na bidada huyu anaenda kwa jina la Anna, wao na wenyewe anapendana. Sasa Anna pamoja na Jessica wao ni marafiki, lakini walikuwa na mawazo ya kuja kuwa na waume pamoja na waishi pamoja. Hawakutaka kabisa kuachana na habari za urafiki. Wao walikubaliana kuwa watakuja kuzaa pamoja na pia watakuja kupata watoto wa kike kwa pamoja. Haya bwana, huko ofisini kikao kimeisha. Mshikaji hapa Maxwell akaomba kwamba huu dada hapa Anna aweze kubaki. Basi bidada alivyobaki tu, mwana akamwambia hivi, ujue baby, nakupenda sana toka zamani. Ah, na mimi pia nakupenda, lakini nahitaji nikuvalishe pete. Bidada akakubali pale, mshikaji akatupia nyavu, bidada kilaini. Ujue mshikaji amemsaundisha saundi gani? Akamwambia kuwa ujue una nyusi nzuri. Eti ndio bidada akamkubalia pale. Saundi nyingine bwana. Haya, sasa leo hii wamekutana hawa marafiki wawili, Anna pamoja na Jessica. Anna akawa anamwambia, ujue nimetongoza tu leo leo. Yaani amenitongoza vibaya mno, yaani ameniachia. So hata mimi mwenyewe nimetongozwa leo leo tu. Hawa marafiki wanagundua kuwa wameweza kupata wapenzi siku moja. Basi ndoto yao ya kuja kupata waume kwa pamoja inatimia. Kinachofuata ni kupata watoto. Basi wanaendelea kufurahia siku zao zijayo. Basi Anna, ujue rafiki yangu, yani mimi nafurahia sana ulivyopata mchumba. Basi unaambiwa kuwa mimi naenda kuvalishwa pete, na yeye hapo Jessica akasema na mimi pia naenda kuvalishwa pete. Basi wao wanafurahia kweli kweli. Hawa ni marafiki. Sasa tunarudishwa miaka 20 iliyopita nyuma, tunamwona Jessica pamoja na Anna wakiwa wanacheza pamoja. Huyo mrefu ndo anaenda kwa jina la Jessica na huyo ni Anna. Kwa hiyo walikuwa wanasoma kwa spidi kweli kweli, imradi tu kila mmoja amshinde mwenzie. Sasa kumbukumbu inatuacha leo, tunakuja kwenye movie kamili. Hapa Anna na Jessica wanavalishwa pete hapa. Sasa mshikaji hapa Edward pamoja na Maxwell ameanzia hapa Maxwell kumvalisha pete hapo Anna. Vigelegele jamani, hongera bwana. Sasa unaambiwa kuwa Maxwell anamvalisha Anna. Jamani, kuanzia leo huyu ndo mpenzi wangu. Na mshikaji hapo Edward akasema naomba na mimi nikuvalishe basi. Akataka kumvalisha hapo Jessica. Jessica, ujue nakupenda sana. Vigelegele jamani. Edward na yeye akaweza kumvalisha pete pale Jessica. Basi ni vigelegele vinapigwa pale mzee baba. Unaambiwa hawa marafiki ndoto yao inakuja kutimia, na leo hatimaye wanakutana tena huku. Basi unaambiwa kuwa urafiki wao uliendelea kudumu kila siku. Oya, hii filamu inaenda kwa jina la My Bestie. Kwa hiyo hii ni jina la filamu. Hao marafiki waliweza kutaka kupata mtoto pamoja na waende leba siku moja. Hatimaye kweli leo wakati wanachat kila mmoja anamwambia mwenzie kuwa ameenda kupima na ni mjamzito. Na mshikaji anasifiwa hapa Maxwell kwamba hongera sana baba, wewe ni baba kijacho. Basi anamaliza kuchat hapo na Jessica. Baada ya miezi 9 tunaletwa huku tayari wao ni wajawazito, na leo wanakutana katika shop moja ya nguo. Basi wanafurahia kweli kweli ese. Hongera sana, hebu zunguka tuone. Asiaka katoto kanatamani kumjua anti yake, hata mimi mwenyewe pia kaloka ananipigisha sana kelele. Basi unaambiwa kuwa wao ni marafiki kweli kweli ese. Sasa hapa Jessica akaweza kuvaa hiyo kofia, lakini akaona kama haimpendezi, ikabidi achukue kofia yake amvalishe Anna hapo. Jamani, sikia, nataka mimi nyingine ndogo ndogo. Oya, wapo kutesti hapo vitu. Wao ni marafiki kwa sasa. Sasa baada ya miezi 9, leo ni siku ya kujifungua. Wote wawili wanadaka mimba pamoja na leo wanaenda kujifungua pamoja. Uchungu umewashika siku moja. Sasa manesi akawa anasema jamani, hebu twendeni huku, twendeni huku. Kila mmoja kama amemshika kwake ese. Muda huo Edward anashangaa tu kuona jinsi ambavyo mke wake analia kweli kweli. Analia kwa uchungu kuzidi wa mwenzie. Jamani, nyie subirieni hapo sawa. Mimi nataka niende na mume wangu. Hakuna haja ya kwenda na mume wako pumbavu. Kwenda kujifungua unajifungua mwenyewe. Mwachilie mume wako. Namtaka mume wangu. Kila mmoja akataka aende kujifungua na mume wake. Basi manesi akasema Nyie mtaenda peke yenu. Mshikaji hapa Maxwell akasema, rafiki yangu Edward, tumombe tu Mungu, maana Mungu ndio kila kitu. Muda wa kujifungua akaanza kujifungua hapo Jessica. Jessica analia kweli kweli, sukuma sukuma sukuma, push. Sasa wawili wote wanafanikiwa kusukuma, lakini mmoja mtoto anazaliwa amefariki. Ese. Oya, hii ni pigo kwa marafiki. Oya, ni nani ambaye mtoto amefariki hatujui. Wawili hawa wanaendelea kumwomba Mungu tu wake zao wajifungue salama ise. Sasa nesi akasema, kwa hiyo tunafanyeje hapa? Akasema hapa lazima tufanye jambo. Huyu amejifungua mtoto wake amekufa afu ana pressure. Sasa inakuwaje hapa? Basi moja kwa moja hapo dokta anakuja. Alivyokuja akamuita hapo Maxwell. Maxwell anakimbia anakuja huku Odini. Mshikaji akawa anashangaa tu. Oya, mke wa Maxwell ni kwamba wakati wa kujifungua kwa bahati mbaya mtoto ameweza kufariki. Da, aisee. Mshikaji akawa anamwambia, mke wangu, pole sana. Kila kitu nimeambiwa na daktari, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Najua, ila naumia sana mtoto wangu. Hebu nipeni mtoto wangu bwana. Hebu acheni utani. Waambie nirudishie mtoto wangu. Mimi mtoto nimejifungua salama tu, nimemsikia akilia. Huku nesi akasema, mama, mtoto wako amekufa. Hapana, mtoto wangu hajafa. Basi aliweza kuwabishia hadi manesi pale. Mimi nimemsikia kabisa mtoto wangu, jamani, nipeni mtoto wangu. Nyi manesi, nipeni mtoto wangu. Nesi akasema, maskini ya Mungu, kaka, mwende tu mkazike hicho kiumbe. Sasa baada ya yote kupita, leo ni mwezi mzima umepita. Yeye Jessica pamoja na Edward wamejifungua salama mtoto wa kike. Basi Edward akamwambia, inatakiwa uende ukamfariji mwenzio kule. Ah, ni kweli inatakiwa niende, lakini roho inaniuma. Kwa nini tulipanga vitu pamoja na tukafanikisha kasoro tu kujifungua, mwenzangu amejifungua mtoto marehemu. Ah, ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Basi hapo Edward akawa anamfariji kweli kweli Jessica, maana Jessica anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo wa kushtuka shtuka. Leo huku Maxwell anamfuata mke wake chumbani. Hey mpenzi, mbona unalala tu kila masaa unalia? Afya yako itazorota. Najua kwa sababu nimeibiwa mtoto wangu. Hapana, wewe sasa hivi utakuwa na msongo wa mawazo, mtoto wako hajaibiwa. Oya, amekumbatia kamto pale, anasema mtoto analia tu muda huo. Maskini ya Mungu ameweza kumpoteza mtoto wake ambaye amemtunza miezi 9. Oya, aliweza kulia kweli kweli. Baadaye simu inaita, aliyekuwa akipiga simu Jessica. Jessica anamwambia, rafiki yangu, pole sana, najua unavyopitia maumivu makali, ila ndo hivyo, mtoto nimemwita Lina kwa ajili yako wewe. Mtoto ameitwa Lina. Kwa ajili ya jina hilo mbele nimeamua kuliongezea. Analia tu baada ya kusikia kuwa mwenzie ana mtoto wa kike ese. Analia muda wote, mshikaji anampoza hapo, lakini ndo hivyo, Mungu amependa mtoto afariki. Sasa leo kumbukumbu zinatutupa mbali sana. Tunaona hapa Jessica akiwa anakumbuka, akimwangalia mtoto wake anaumia kweli kweli baada ya kuona mwenzie mtoto wake amefariki. Jamani, leo inauma kweli kweli ese. Anajiliza hapo, hataki kabisa kuamini. Siku zikawa zinaenda, basi Maxwell pamoja na bidada wao wakawa wanasherehekea tu, wanaenjoy maisha kama kawaida. Basi unaambiwa kuwa bidada akamfuata chumbani huku akamtuliza pale. Jessica akamwambia, kumbuka mimi na wewe tulipanga mipango mingi, lakini tunavyopanga mipango mingi Mungu naye anapanga mipango yake. Nyamaza rafiki yangu, usilie. Oya, Ana analia kweli kweli kumpoteza mtoto, na akamwambia kuwa mtoto nimemwita Lina, ile naya mbeleni ya Ana ndo nimechukua kwako, naomba uwe mama mdogo wake. Basi akakubali pale. Baadaye kidogo tunaletwa baada ya mwaka mmoja, unaambiwa kuwa wao wakaenda kuchukua watoto yatima wakawa wanaishi nao hapa. Hapa akasema, mpenzi, kila kitu kiko sawa. Ndio, hawa watoto tuwaongezee chakula. Oh jamani, sawa, nyi watoto kuleni tu, sisi ni kama wazazi wako. Oya, sasa miaka 9 ikawa imepita na huyu ndo Lina. Lina ameshakuwa tayari na mama anamwambia, baba Chanja, mtoto anatakiwa umpeleke shuleni wewe. Baba Chanja akasema, hebu naomba mpeleke wewe, maana mimi nawahi kikao. Si unajua tena kazini kwetu ukichelewa kidogo tu mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo naomba kama vipi wewe mpeleke, mimi ngoja nimpelekee begi lake. Lina, jiandae twende kwenye gari, mama atakupeleka. Sasa tunaletwa baada ya masaa kadhaa hivi ofisini huku, tunakutana na Ana anamkaribisha mteja. Umesema dokumenti zote ulizituma kwenye Gmail au ulizituma wapi? Akasema bosi, ngoja nikakuangalizie. Wakati huo anapokea simu kutoka kwa Jessica. Basi Jessica akawa anashangaa, ni nani tena huyu? Nani tena Tumia message hii, anashangaa ni Ana. Basi mdau akapokea simu kutoka kwa mwalimu wa shuleni anakosoma Lina. Akapewa taarifa kuwa Lina amedondoka ghafla, amekimbizwa hospitalini. Hizi taarifa ikabidi amjulishe na Jessica. Moja kwa moja anakimbia kwenda hospitalini mazee. Na yeye huku Ana anapata taarifa ise kuwa mtoto wa Jessica ameweza kupelekwa hospitalini. Inabidi tu aondoke maana ni marafiki. Kufika kwa hospitalini, dokta akasema mtoto inaonekana na ugonjwa wa kulisi kidogo, damu zimepungua, kwa hiyo inatakiwa aongezewe damu, kila kitu kitakuwa sawa. Dokta, una uhakika? Ndio, nina uhakika. Baadaye basi rafiki yake hapa Maxwell anamfuata Edward, anamuuliza mtoto anaendeleaje? Hapa Edward akasema mtoto inatakiwa damu ziongezewe maana inaonekana ana ugonjwa wa kulisi. Sasa Maxwell huo ugonjwa anao. Akasema mbona kama mimi mwenyewe na ugonjwa huo, inakuwaje kuwaje? Mshikaji hapa Edward akasema hata mimi sijui, ndo daktari amesema hivyo, kwa hiyo mtoto inabidi aongezewe damu. Maxwell akasema ili jambo ni la kwenda nalo vizuri, kwa sababu hata si wenyewe kwenye ukoo wetu tuna hii tatizo la kulisi, upungufu wa damu. Kwa hiyo mimi nakushauri tu inatakiwa ulitibu mapema. Mwana akasema sawa, inatakiwa tufanye hivyo. Sasa huku wamerudi hospitalini, mtoto inatakiwa damu ziongezewe. Kwa hiyo hapa Ana kana mtuliza Jessica. Jessica, tulia, mtoto atapona tu. Sasa hivi amelala, kila kitu kitakuwa sawa. Ataponaje? Namtaka mtoto wangu apone. Ana kana mtuliza Jessica, lakini Jessica kwa sababu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, kwa hiyo ile kushtuka shtuka anaweza hata kafariki mazee. Moja kwa moja Ana kana mtuliza pale, mtoto amelala, nimekwambia kila kitu kitakuwa sawa kama dokta alivyosema, mkimwongeza damu tu kila kitu kitakuwa sawa, na kama vipi damu tutachangiana tu, haina shida. Basi akana mtuliza pale, mtoto akawa amelala zake. Haya bwana, sasa leo hii asubuhi mapema unaambiwa kuwa hapa Ana pamoja na Jessica wao inabidi waondoke kwa sababu tayari wamekaa siku moja hapa. Hapa mshikaji Edward akasema jamani, tunashukuruni kwa kuja. Maxwell akasema asante sana mwanangu, kwa usingojeni tuwaache. Baadaye kidogo akawa amefika huku hospitalini. Daktari akasema majibu yanaonyesha kabisa huyu mtoto sio wa kwenu. Mtoto yuko tofauti, DNA zimepima, lakini kila kitu kiko tofauti. Kwa hiyo anarudi nyumbani. Sasa unaambiwa kuwa hapa jamaa Edward akana wasiwasi, akamuuliza mke wake, inakuwaje sasa mtoto sio wa kwako sio wa kwangu? Majibu yenyewe yametoka haya hapa. DNA test inaonyesha kabisa huyu mtoto sio wa kwao kabisa, yani sio damu yao. Oya, mzee anauliza kwa inakuwaje? Mtoto yani tushinde kabisa kuendana naye. Pale pale Jessica anazimia mazee. Oya, ana ugonjwa mbaya huyu. Mwisho wa siku akaweza kuzimia. Mwana akana muamsha pale lakini ikashindikana. Baadaye kidogo ikabidi hapa mtoto Lina apelekwe wapi? Apelekwe nyumbani kwa kina Ana. Ana anamwambia mume wake kuwa Jessica yuko hospitalini, kwa mtoto tutaishi naye hapa kwa muda. Mwana anamkubali huyu mtoto na anasema sawa tuishi naye. Anawaita wale watoto yatima ambao wanaishi hapa. Kuna Emmanuel na John pamoja na Ana, akawaita wote. Basi wakawa wamekuja hapa. Asante, huyu ni mtoto mwenzenu, mtaishi pamoja, mtacheza pamoja. Basi watoto wakakubali, wakawa wametulia zake pale. Baadaye aenda kumbadilisha nguo za shule hapo. Wakati anabadilisha nguo za shule akaweza kumvua hapo. Hasa alivyomvua hii nguo anashangaa kuna alama kwenye paja, alafu hiyo alama na yeye anayo. Oya, anakuja kushtuka na muuliza hii alama uliipata wapi? Anasema nilizaliwa nayo hii. Ana anashtuka, inakuwaje? Mimi mwenyewe alama hii ninayo. Sasa akawa anafikiria hapa kitu. Asije kama mwanangu huyu. Akaanza kumchunguza chunguza. Anakutana na alama ambazo yeye anazo na bibi yake anazo. Da, ase alichanganyikiwa kweli kweli. Kuitazama hii alama, anagundua kabisa hii alama mbona ndo ya kwangu. Baadaye usiku mme anakuja huku chini Maxwell. Anamwita, "Hey, mbona bado hujaenda kulala? Kuna nini ambacho nakiwaza mke wangu?" Hapo Ana akasema, "Mpenzi, kuna kitu nakiwaza hapa." Unawaza nini? Ah, yule mtoto wakati nambadilisha Lina nimemkuta ana kitu ambacho na mimi ninacho. Hapana, najua itakuwa ni msongo wa mawazo tu. Unafikiria vibaya. Mume wangu, usifikirie vibaya. Huyu mtoto ni kama mtoto wetu kabisa. Yaani namuona kabisa. Sasa Maxwell akajua kabisa kuwa huyu binti atakuwa amechanganyikiwa, maana atakuwa na msongo wa mawazo, ndio maana anajilopokea. Mpenzi, naongea ukweli kabisa. Mimi mwenyewe hiyo alama ninayo, hata mwenyewe nenda kamchunguze. Inawezekana ni mtoto wetu eti. Baadaye kidogo basi wakati anapata msosi, bidada kana mchunguza tu pale Lina. Yani anakunywa kinywaji macho yote hapo kwa Lina. Lina anavyokula ise, anakula yani yeye hana hata wasiwasi. Bidada basi kabidi aende hospitalini kwenda kupima DNA. Sasa moja kwa moja alichukua DNA ya mtoto ikabidi aende hospitalini. Majibu yametoka kama huyu mtoto ni damu yake kabisa. Anakuja kumuuliza Jessica. Jessica anasema, hebu acha utani bwana, wewe utakuwa umechanganyikiwa bwana. Huyu mtoto ni mtoto wangu. Mbona kama vile unanichanganya? Hebu kaniletee mtoto wangu bwana. Huyu mtoto ni wa kwangu. Jessica kana anasema mtoto wa kwangu. Sasa bidada Ana akasema, hapana, nimeenda kupima DNA testing inaonyesha kabisa huyu mtoto ni wa kwangu. Majibu yenyewe haya hapa. Jessica haamini. Akasema vipimo siku hizi vinabadilisha. Vipimo vitakuwa vimedanganya hivi. Huyu mtoto wa kwangu. Hapana Jessica, mtoto wangu yule. Wewe kaa kimya, huyu mtoto wetu sisi, sio mtoto wako bwana. Uone haya majibu? Mimi nimekwambia majibu. Hasa majibu itakuwa ya uongo. Vurugu zikatokea pale mazee. Kila mmoja anasema kuwa yeye ndo mkweli. Majibu eti ya uongo, lakini Ana akamhakikishia kuwa yule mtoto ni wa kwake na alama ambayo anayo kwenye paja hata huyo mtoto wake anayo. Lakini Jessica akaweza kubisha. Sasa mshikaji anakuja kupata taarifa hapa kwamba yule mtoto sio wao. Anamfuata mke wake. Mke wangu, kuna nini ambacho ulikifanya? Akasema anashangaa majibu. Eti angalia majibu, ameenda kupima kama yule mtoto wa kwetu ni mtoto wake. Edward anashangaa kweli kweli. Mimi siwezi kuamini. Edward ikabidi amwambie inawezekana kweli, maana sisi tuenda kupima ikaonesha kuwa hakuna mzazi wake hata mmoja. Baadaye Maxwell anampigia Edward. Edward anamwambia kuwa kama vipi uende kupima tena, lakini hapa Maxwell ni mkali kweli kweli. Inawezekaneje mmeweza kumwiba mtoto alafu ukampatia huyo mke wako? Sasa ikawa ugomvi familia zote mbili, ugomvi wa kutosha. Leo mshikaji ameenda kupima tena, anashangaa kweli mtoto sio wa kwake. Mume wangu, mimi sijamuiba huyo mtoto. Pumbavu, wewe utakuwa ulimuiba mtoto wakati mtoto alivyokufariki, afu kataka tumlee mtoto wa watu. Yaani mimi nimemlea muda wote. Samahani sana Edward, mimi sijamuiba mtoto. Huku na kwenyewe kwa Ana analia kweli kweli. Haiwezekani. Yaani mtoto wangu miaka yote hiyo 9, kumbe analelewa na mtu mwingine. Maxwell, mimi naumia na nilikwambia kuwa mtoto wetu ukaona bisha. Maxwell akamwambia, poa, nimekuelewa kipenzi. Haya yameisha, tutayazungumza. Huku nyumbani kwa Jessica na mtoto inabidi watoroke. Akawa anampigia mjomba wake, mjomba, hebu leta gari hapa ndo nakuja. Muda huo anataka kutoroka maana anashangaa kuna gari linakuja hapa. Alikuwa ni Ana. Ana amemshtukia mchongo mazee. Ina maana unataka kutoroka? Sikia, sheria zitakuhukumu tu. Huwezi ukatoroka na mtoto wangu. Unataka kwenda wapi na mtoto wangu huyu? Sikia, nataka uniletee nyumbani mtoto wangu kabla sijakushtaki. Sawa? Huyu ni damu yangu. Jessica akawa anashangaa pale, anamwambia hapana, huyu mtoto wangu. Maskini ya Mungu, mtoto haelewi mama ndo yupi sasa wa kweli. Basi tunaambiwa kuwa aliondoka pale Ana, akamwambia anamhitaji mtoto wake. He? Hoya, imekuwa noma sana yani. Baadaye usiku bidada akawa analia pale. Haiwezekani. Haiwezekani, yule ni mtoto wangu. Oya, Ana analia kweli kweli mazee. Sasa mpaka mida usiku tunakutana na Jessica. Jessica akawa anakumbuka jinsi ambavyo walikuwa wakipendana na Ana. Hataki kuamini kama urafiki wao unakuja kuishia hapa. Sasa mimi sina majibu. Inakuwaje? Huyu mtoto ni yeye aliiba au ilikuwaje? Haya bwana, tunaletwa baada ya wiki kadhaa hivi mbele. Tunakutana na mshikaji hapa ambaye anaenda kwa jina la Edward. Edward anaangalia matokeo hapa. Wakati anashangaa matokeo, kuna simu yake kaya inaita hapa, kaipokea. Alikuwa ni Maxwell. Maxwell akamwambia, "Hey, mwanangu, kama vipi twende tukapime vipimo basi tukachunguze na ilikuwaje mpaka mtoto wetu akaja huko." Basi muda huo anakuja hapa Jessica. Sikia, yule mtoto ni wakina Maxwell. Majibu yenyewe kabisa ni haya hapa. Basi bidada majibu anakuja ya ukweli kabisa. Wameenda kuhakikisha wote kuwa kumbe yule ni mtoto wao. Jessica anashangaa. Kwa hiyo ameenda kupima na Maxwell, kumbe naye ni damu yake. Haya bwana, alikuwa na namna ise. Sasa unaambiwa kuwa leo hii binti anarudi hapa, anashangaa kumwona mume wake amefurahi kweli kweli. Mume akasema, mimi nimefurahi kweli kweli, lakini ilikuwaje kuwaje sasa wakina Jessica alitubia mtoto? Jamaa hapa akasema mume wake amenipigia simu, tutaenda kuchunguza kule hospitalini ili tujue imekuwaje. Sasa siku inayofuata hapa tunamuona Jessica pamoja na Lina. Akamwambia Lina, huyu ndo mama yako kabisa, sawa. Moja kwa moja Jessica kabidi tu akubali kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Basi akasema, rafiki yangu sitaki tugombane, lakini wewe ndo mama au?
Akasema hapana, mamako ndo huyu hapa, mimi sio mamako. Sikia, mimi sikumuiba mtoto, mimi hata sielewi chochote kilichotokea. Amini hivyo rafiki yangu. Niamini nini? Wewe ni mwizi, uliniibia mtoto wangu ukawa unamlea kwa sababu akwako alifariki. Kwani mimi sijui chochote kile? Najua wewe ni mwizi tu. Yaani huwezi ukaniambia kitu chochote kile nikakuelewa hapa. Jamani rafiki yangu. Basi akaweza kuondoka pale Jessica kwa hasira, akamwachia mtoto wake. Basi Ana yeye akafurahia tu kuwa na huyu mtoto, maana aliweza kuumia. Siku zikawa zinaenda, Maxwell akamwambia, vipi unajisikiaje? Ikaonekana kuwa hakumuiba mtoto. Sasa mimi na Edward tutaenda kuchunguza hospitalini ambayo ulijifungulia, sawa? Basi bidada akakubali, akamwambia sawa, we nenda tu, haina shida. Nenda tu. Basi bidada akasema, ila roho inaniuma. Yaani mtoto wangu nilikuwa nikiishi naye kumbe pasipo kujua. Jamani Mungu huyo. Lakini Mungu asante kwa kunionyesha mtoto wangu. Je, angekufa? Basi mshikaji akamwambia sawa. Siku inayofuata tunamuona Edward ameenda hospitalini. Wakati anaingia tu hapa akakutana na yule mkunga aliyempokeaga miaka 6 iliyopita. Cha kushangaza anakimbia, hajui nini anamkimbia. Edward hakuelewa pale somo. Ikabidi aendelee kufanya uchunguzi wake, maana anataka kujua imekuwaje sasa akalea mtoto ambaye sio wake. Mida usiku hapa tunakutana na Jessica. Jessica akawa anaandika lishe yote ya bidada ambayo anakulaga. Basi yeye anamjua mtoto tangia amekuwa ndo ambaye alikuwa akimlea. Moja kwa moja anaandika kila kitu aisee kwenye notebook hapo ili aweze kumpelekea Ana. Ikabidi ampigie Ana mida usiku hiyo. Sasa Ana wakati yupo huku, mara simu yake inaita. Anashangaa kuona ni Jessica. Akapokea. Jessica akasema, Ana, naomba nisikilize. Nikusikilize nini? Miaka yote unakaa na mtoto ambaye sio wako. Sikiliza, mimi sikusikilizi kila kitu. Ana, nataka nikwambie nini ambacho mtoto anakitumia, Nini mtoto hataki? Mbona hutaki kunielewa? Ana, tafadhali usikate simu kwanza. Ana akamwambia, unanipotezea muda wangu. Sitaki nikusikilize kabisa, mwizi wewe, muuaji mkubwa wewe. Basi Jessica akatukanwa pale. Jessica akalalamika kwa hasira, akasema sawa, lakini Mungu ndio anayejua kila kitu. Mimi mtoto wako sikumwiba, wala sijaisubutu hata siku moja kukusaliti rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu wa damu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Usinifanyie hivyo. Hebu nielewe. Sasa unaambiwa kuwa siku inayofuata basi bidada anakuja zake kufungua mlango, anashangaa kuna notebook iko chini hapo. Ni notebook kutoka kwa nani? Kutoka kwa Jessica. Jessica aliweza kuandika kila kitu ambacho mtoto akipendi, mtoto anachokipenda, alitumia usiku mzima. Mume wangu, angalia ameweza kuandika kila kitu humu. Nilijua tu. Yule unajua Jessica hajai kuwa msaliti, ila sijui imekuwaje kuwaje. Ngoja tufanye uchunguzi. Ndio, wewe fanya uchunguzi, tunajua yule ni mwizi tu. Mimi sitaki kuniambia chochote, hata kama ametuandikia vitu vya mtoto atakuwa ni mwizi tu. Mwana akasema sawa, basi hebu ngoja kwanza tujaribu kufanya uchunguzi alafu tutajua inakuwaje. Mwana wakati amekaa hapo akawa anasubiria zake msosi hapo, mara simu yake inaita kutoka kwa Edward. Basi akaipokea pale. Edward akamwomba akutane mara moja. Bidada anakuja zake hapa, mme, ashangaa jamaa hayupo. Atakuwa ameenda wapi tena huyu supu? Ngoja niinywe mwenyewe. Sasa moja kwa moja huku mtaani, mwana hapa amekutana na mshikaji Edward. Maxwell akasema, sikia, mimi nataka twende tu tukahakikishe imekuwaje kuwaje mpaka mtoto wangu akawa kwenu. Ni hilo tu. Hata mimi jana nilipata wasiwasi wakati naenda kwenye hospitali nikuta manesi wananikimbia wale ambao walikuwa wakunga. Kuna kitu kinaendelea cha asili. Maxwell akasema inatakiwa twende tuhakikishe, tupate ukweli wote, tufanye uchunguzi wowote ule. Ndiyo rafiki yangu, hata mimi ndo nilikuwa nafikiri. Wakati wanazungumza kuna wale manesi wakawa wako zao hapa. Hasa manesi ndo walikuwa wapokee. Oya, oya, mwanangu si ndo wale manesi? Mshikaji akasema ndo wenyewe kabisa. Afu hao walinikimbia jana, walivyoniona tu wakanikimbia. Inaonekana kama kuna kitu cha siri ambacho kinaendelea. Sasa leo hii ikabidi wamfuate kabisa huyu mkunga ambaye aliwazalisha wake wote. Mkunga kaanza kutoa maelezo yake na sasa hana kazi kabisa. Naombeni mnisamee. Jessica sio mwizi, ila mimi niliamua kufanya vile la kulinda maisha ya Jessica, maana alijifungua mtoto akafariki, alafu alikuwa na shinikizo la damu, tukaogopa tukimwambia mtoto amefariki angepoteza uhai. Oya, majibu yanakuja kuwa kumbe hata Jessica mwenyewe hakuweza kumuiba mtoto wala nini, ila tu ni katika harakati za kujifungua alikuwa na matatizo. Kwa hiyo kama mkunga ikabidi aokoe maisha yake tu, kwa sababu mtoto ameshafariki, ndio hivyo. Maxwell alichukia kweli kweli ese. Alichukia, unaambiwa kuwa yani hapo amenuna kinoma noma. Hasema haiwezekani, inawezekaneje mkafanya unyama kama huo kwa mtoto ambaye ni mtoto wa mtu? Daktari akasema ililazimika tufanye hivyo, la sivyo Mke wa rafiki yako angepoteza uhai, naombeni mnisamee tu. Haiwezekani, tukusamee nini? Wewe ulaniwe. Baadaye ikabidi tu amsamehe nesi kwa sababu mambo yote alishatokea, ametokea. Anakuja huku kuongea na mke wake, mke wangu, nimepata ukweli, inabidi tuwajulishe kuwa wewe hukuiba. Na Maxwell atamwambia kabisa rafiki yako, kwa hiyo mtarudiana tena kuwa marafiki. Edward akazungumza ukweli na akamwambia amsamehe kwa kumuhisi vibaya, kwa sababu kila mmoja aliweza kumuhisi hapo Jessica kwamba ndio mwizi wa mtoto. Jessica akasema, nilijua tu, unajua binadamu bwana, mimi mwenyewe nishangaa, kumbe mtoto wetu ndo aliyefariki. Aisee, nishangaa mtoto sijasikia kilio, eti wanasema mtoto mzima. Oya, siku inayofuata moja kwa moja Maxwell pamoja na Anna wameweza kuja hapa. Rafiki yangu, nimekuja hapa, naomba unisamehe. Wanaume kwanza wakasameana hapa na wamekuja na mtoto hapa Lina. Rafiki yangu, nimekuja na Lina hapa, nilijua ni wewe ulikuwa umeiba, nimepata ukweli wote kuwa sio wewe, ni daktari aliamua kuokoa maisha yako. Hata hivyo nimekuletea huyu mtoto, utakuwa ukiishi naye wewe hapa, mimi nitakuwa ni kama anti yake tu. Kwa hiyo akaamini kabisa kuwa Jessica kufanya makosa yoyote yale, lakini walimuhisi tu vibaya. Basi mtoto kuanzia leo atakuwa akiishi hapa nyumbani kwa kina Jessica, na Jessica ndo atakuwa mama yake mzazi. Rafiki yangu, sijai thubutu hata siku moja kukusaliti. Basi wakakumbatiana hapo. Oya, unaambiwa kuwa hawa ni marafiki toka utotoni mpaka ukubwani. Basi urafiki wao unarejea kama kawaida. Basi na leo hii wakawa wametoka pamoja, wakawa wanasoma vitabu vyao vya utotoni. Bidada hapa Ana akawa anazungumza, najua kabisa kuwa niliandika hili kwamba mimi na wewe kitatutenganisha kifo tu. Tuliahidiana kuwa tutazaa pamoja na kweli tulizaa pamoja, lakini bahati mbaya mtoto wako alifariki. Ndio basi wakawa wanazungumza hapa kwa pamoja, na hapa Jessica ameweza kupewa tiketi moja ya kwenda kufanyiwa operation huko Marekani kwa sababu kizazi chake kinatunga mimba kwa nje. Kwa hiyo bidada hapa akasema hata hivyo tiketi iko sawa na tutasafiri pamoja, nitakusindikiza na tutarudi pamoja. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii, inaenda kwa jina la My Best. Oya, tena story wako unaitwa DJ Panado na hii hapa inaenda kwa jina la E5bits Recap. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ukitaka kukuza akaunti yako basi tucheki hapo kupitia WhatsApp namba 07 54 21 11 52. Nikwambie tu sina cha ziada, nikwambie tu bye bye.